Najua utakuwa unajua upo utaratibu wa tuzo ambao ulianzishwa na Mohamed Dewji mara baada ya kuichukua timu kama sehemu ya mwekezaji, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Zile tuzo za Mo ambazo wekundu wa Msimbazi Simba kama timu wanachagua na wenyewe, kama zinapigiwa kura, kunakuwa na wachezaji bora wanatajwa, kuna golikipa bora, nidhamu, lakini pia nafasi tofauti tofauti na zenyewe pia zitakuwa zinagombaniwa ndani ya timu, na hivyo pia imefanyika hivyo nadhani kwa miaka miwili nyuma, na kwa kiasi kikubwa ilikuwa inategemewa tena kuweza kufanyika kwa mwaka huu, lakini haitofanyika ama hiyo tuzo ama hizo tuzo hazitotolewa kwa mwaka huu katika msimu wa 19 na 20. Wanataka kuzifahamu sababu ni kwa nini hawazitoi tena hizi tuzo ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinaleta vichocheo vizuri ndani ya timu, wachezaji kuweza kuongeza uwezo kupambana katika msimu unaokuja, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kumfahamu mchezaji bora katika timu, na kwa kiasi kikubwa pia iliongeza hata motisha kwa wachezaji ndani ya timu kwenye benchi la ufundi, kwa sababu hata makocha pia huweza kupewa hizi tuzo kwa kiasi kikubwa. Na walikuwa wanavaa suti, na kumbuka zile ambazo zilikuwa zina logo kama wenzetu wanaofanya kwenye mataifa mengine. Ukiachana hizi tuzo ambazo zinatolewa kwenye ligi kuu kama sehemu ya tuzo za TFF, kama kwamba za VPL, walikuwa na tuzo zao za Mo kwa kiasi kikubwa, na kwa msimu huu hazitolewi. Karibu sana nikufahamishe sababu zote ambazo zinasababisha tuzo hizi wasizitoe kwa sasa hivi, na moja kwa moja kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo tutakuwa tuna hala na kuweza kujua taarifa zingine ambazo zipo, lakini pia unaweza ukafollow account ya ama page ya Dream Online TV pale Instagram ukaendelea kuzipata taarifa hizi mbali mbali. Uongozi wa klabu ya Simba umefunguka kuwa safari hii hawatarajii kuwa na tuzo za Mo kama ilivyofanya katika misimu miwili iliyopita kutokana na muda kutokuwa rafiki kwao, na kwa kiasi kikubwa muda umeshindwa kuwa rafiki kutokana na janga la virusi vya corona limepoteza muda mwingi, na hivyo wana mambo mengi ya kuyafanya, ikikumbuka pia kwamba tayari wana nafasi ya kushiriki na kuliwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa, huku pia wakiwa na muda mfupi sana wa kuweza kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa 20 na 21. Simba chini ya mwenyekiti wao wa bodi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo imekuwa na utaratibu wa kuwapa tuzo wachezaji wa kikosi hicho pamoja na viongozi wa benchi la ufundi katika msimu miwili mfululizo iliyopita, kutokana na kutambua pia michango yao na kujituma kwao pia kwa kile ambacho wanakuwa wamekifanya kwa msimu mzima. Kwa hiyo kwa msimu huu imekuwa nehi, yani hakuna, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo taratibu fulani hazipo na muda hautoshi. Katika msimu uliopita wachezaji kadhaa waliweza kukabidhiwa tuzo akiwemo mshambuliaji Meddie Kagere ambaye alipewa tuzo pia. Na akizungumza moja kwa moja, katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe amesema kuwa safari hii hawatokuwa na tuzo za Mo kutokana na kipindi kile cha Corona, ligi ilisimama miezi mitatu, baadhi ya wachezaji walibaki hapa hapa hawakuondoka, hivyo kwa sasa pia wanahitaji kupata mapumziko mafupi kabla ya kuanza msimu mpya. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinasababisha kushindwa kuweza kuzitoa tuzo hizo kutokana na muda, lakini pia hata maandalizi ya tuzo hizo, ambayo hii ni shughuli kubwa ambayo inatakiwa kuandaliwa na inahitaji fedha, na huku pia timu hiyo ikiwa inahitaji mikakati mingi kwa kiasi kikubwa kuweza kuiweka sawa. Wachezaji wa kimataifa wanatakiwa wapate mapumziko ya kipindi cha maandalizi ya msimu mpya. Pia tunahitaji kujipanga pia kwa ajili ya msimu ujao ambao maandalizi yanatakiwa kufanywa kwa haraka kutokana na muda ambao umesalia hautoshi kuweza kufanya maandalizi hayo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuzo hizo ambazo kwa kiasi kikubwa nataka kukukumbusha pia namna ambavyo ziliendeshwa katika msimu uliopita ambao ndio ulikuwa msimu wa pili wa tuzo hizo hapa nchini Tanzania kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na tuzo za Mo ambazo zilikuwa zinaongeza motisha na kwa kiasi kikubwa zilipongezwa na viongozi mbalimbali ambao walikuwa pia sehemu ya wageni rasmi pale ambako walikuwa wanapewa nafasi kuweza kushiriki kama sehemu ya wageni rasmi, lakini pia wageni maalum wengine ambazo zilikuwa zinachukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Zilikuwa zinaitwa tuzo za Mo Simba Awards ambazo zilifanyika na kuweza kuwapata washindi mbalimbali ambazo zilianzishwa na mwekezaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, ambaye zilianzishwa kwa lengo kubwa la kuweza kuitambua uwepo lakini pia mchango wa watu mbalimbali ambao wameweza kuhakikisha msimu wa 2019 Mo Simba Awards Tuzo za Simba zilianzishwa na mwekezaji wa klabu hiyo Simba Sports Club Mohamed Dewji kwa lengo kuu la kutoa zawadi kwa wanafamilia wa Simba ambao wamesaidia klabu hiyo kupata mafanikio makubwa pia katika misimu kadhaa. Ilianzishwa msimu wa 18, 19 na 19 20 pia ilitakiwa kuweza kufanyika, na kwa ilikuwa ni nyuma ya hapo 18 19 ilikuwa ni msimu wa pili. Tuzo hizo pia zitakuwa na ama zilikuwa huwa zinakuwa na vipengele 12 ambavyo vinahusisha wachezaji na mashabiki. Lakini kwa shabiki wa Simba na wanaombwa pia huwa mara zote wanapewa nafasi ya kuweza kupiga kura na kuweza kuchagua ama kumpigia kura mchezaji ama kiongozi ambaye wanahisi anaweza kuwa na moja ya mchango mkubwa ndani ya klabu hiyo, lakini pia aliweza kuonesha nafasi kubwa. Lakini inakumbukwa ilikuwa ni Machi 31, 2019 ambako ulikuwa na usiku wa kuamkia ambako ilitangazwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na mfungaji bora wa msimu katika hafla ya tuzo za Mo Simba Awards. Kagere pia ndiye aliyeshinda tuzo hizo mara baada ya kuwapiku nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco, kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama ambaye anatokea nchini Zambia. Lakini tuzo hizo mbili pia zimekuja siku chache mara baada ya Kagere kumaliza msimu ambaye zilikuja baada ya kumaliza msimu, na kwa kiasi kikubwa alikuwa sehemu ya wale ambao walipata nafasi ya kuweza kushiriki. Watu mbalimbali walipata nafasi ya kuweza kushiriki, na wakati aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwepo pia katika sehemu hiyo. Lakini utoaji wa tuzo hizo pia ulianzishwa katika kipengele cha kipa bora wa mwaka ambao pia mshindi kama ambavyo wengine walitegemea alikuwa ni Aishi Salum Manula katika mwaka 2019, ambaye pia Manula alidaka zaidi ya asilimia 90 ya mechi zote za timu hiyo msimu huo, na akishinda kama akimshinda kipindi goalkeeper alikuwa kipindi hicho Deogratias Dida, ambaye kwa kiasi kikubwa mambo yalikwenda sawa. Lakini tuzo hizo pia ilitolewa kwa mtendaji mkuu wa benki ya Equity Robert Kiboti. Tuzo ambayo ilifuata ilikuwa ni ya beki bora iliyobebwa na Erasto Edward Nyoni ambaye aliwashinda kana Pascal Seji wao kipindi hicho, Shomari Kapombe ambao aliwakabidhi ama alikabidhiwa na mtendaji mkuu wa kampuni ya ubashiri wa matokeo ya michezo SportPesa Paves Kov, na kwa kiasi kikubwa mambo yakaenda vizuri. Kipengele cha katika tuzo kilikuwa cha kiungo bora ambaye kiungo kutokea Hana kipindi hicho alikuwa ni James Kotei, alinyakua mara baada ya kuwashinda Mzamiru Yassin na Jonas Gerard Mkude. Kama kuna kipengele ambacho pia kilionekana kingeleta ushindani mkubwa ni kile cha mshambuliaji bora wa klabu hiyo ambao pia mshindi wake alikuwa ni nahodha John Raphael Bocco ambaye aliwashinda Emmanuel Anadokwi pamoja na Meddie Kagere, mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliomalizika. Hiyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, ambako mara baada ya Bocco, Kinda Rashidi Juma alitoa tuzo pia mchezaji bora mwenye umri mdogo, wakati Mwanahamis Omari Gaucho ambaye aliibuka mshindi wa kipengele cha mchezaji bora wa kike wa klabu hiyo. Kulikuwa na tuzo ya mchezaji wa wachezaji ambaye mshindi wake anapatikana mara baada ya kupigwa kura na wenzake, ambao kwa mara nyingine ilienda kwa Erasto Edward Nyoni, na mshambuliaji Meddie Kagere alishinda tuzo ya mfungaji bora wa msimu, tuzo ambayo ya heshima ilikwenda kwa mdhamini wa zamani wa Simba Azim Dewji, ambaye alifuatiwa na ile ya bao bora lilokwenda kwa Clatous Chota Chama kutokana na bao lake dhidi ya Nkana the Red Devils kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu ambao ulimalizika. Mara baada ya vipengele hivyo pia vyote kutajwa, ndipo kikaja kile cha mchezaji bora wa msimu ambako mshindi wake alikuwa ni Meddie Kagere MK14 the Terminator. Listi nzima ya washindi wa tuzo hizo: mshindi wa tuzo ya mchezaji bora ya mwaka ya Mo Simba mwaka 2019 alikuwa ni Meddie Kagere. Goli la Clatous Chota Chama dhidi ya Nkana likishinda goli bora la mwaka. Tuzo ya heshima ikaenda kwa Azim Dewji. Meddie Kagere akashinda tuzo ya mfungaji bora ya mwaka. Erasto Edward Nyoni ameshinda tuzo ya wachezaji. Mwanahamisi Omari Sharua ama Shurua ameshinda tuzo ama akishinda tuzo ya mchezaji bora wa wanawake. Lakini Rashidi Juma ambaye alishinda tuzo ya mchezaji bora mdogo wa mwaka. John Raphael Bocco kapteni akiwa anashinda tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka. James Kotei wakati huo akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akishinda tuzo ya kiungo bora wa mwaka. Erasto Edward Nyoni akishinda tuzo ya beki bora wa mwaka. Lakini Aishi Salum Manula wakati huo akishinda tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Hizo ndizo ambavyo ama ndivyo ambavyo tuzo za Mo Dewji Award, Mo Simba Awards zikichukua nafasi na hatamu mara baada ya kuanzishwa kwake, na kwa kiasi kikubwa kwa mwaka huu hazitakuwepo. Ndivyo ambavyo Tunaweza tukakujuza kutokana na matatizo kadhaa. Uongozi wa klabu ya Simba pia umefunguka kuwa safari hii hawatarajii kufanya ama kuwepo kwa tuzo hizo kutokana na matatizo ya Corona iliyokabili nchi, lakini pia hakuna muda wa kuweza kujiandaa na muda umekuwa mchache, na ndiyo maana wanataka kuweza kufanya maandalizi zaidi ili pia kuweza kushiriki masuala mbalimbali ikiwemo pia kuweza kushiriki michuano ya kimataifa ligi kuu msimu wa 2021. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha pia kuweza kuahirisha tuzo hizo. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikwambie kongole, endelea kuwa nasi, endelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Sajili mbalimbali zimeendelea. Ali Niyonzima aliyekuwa anatajwa kujiunga na Young Africans tayari amejiunga na Azam. Mambo ndivyo yanavyokwenda. Aliyetiania si aliyeshinda, wenzao wanatiania, wenzao wanaweza kusajili.